Lakini mimi nitachukua maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, ni maulama ambao ni muasirin, kama nilivyochagua taarifu ya alim ya Ibn Baz. Kwa hiyo vigawanyo vya maulama nachukua maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ibn Uthaymeen rahimahullah amewagawanya wanazuoni katika thalathat aqsam ila thalathat aqsam, magurupu matatu, makundi matatu. Al-awwal, kundi la kwanza ni ulamau daula. Kundi la pili athani ulamau umma. Athalith ulamau milla. Kwa maulama wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni ulamau daula, la pili ulamau umma, na tatu ulamau milla. Hawa tofauti kabisa, kila mmoja katofautika na mwenziwe. Na pia katika hawa yuko mmoja ndio sahihi, ni mwanazuoni hasa. Hawa wengine wote itakuwa ni wale ambao wamekuwa wanazuoni lakini hawakuwa katika njia iliyokuwa sahihi ya unazuoni. Ama kundi la kwanza anasema ya kwamba ulama ad-dawla, tuchukulie katika lugha nzuri kabisa ambayo itakuwa haina kona kona, ni maulama wa serikali, maulama wa utawala ambao unatawala katika ile nchi. Hum alladhina yanduruna madha turidu dawla, ni wanazuoni ambao wanatazama na kuangalia, je, dola inataka nini, inadhamiria kufanya jambo gani? Kwa hiyo fayaltamisuna lahu adillatan mutashabiha, watapekura na kutafuta dalili ambazo zitazokuwa zashabihiana na yale makusudio ya daula. Ili kundi la kwanza, fayattabi'una ma tashabaha min al-adilla irda lid-dawla. Kwa hiyo wanaanza kwenda kuyafuata yale mambo ambayo yalokuwa yenye kubabaisha na kufananika ili waweze kuiridhisha dola. Ili kundi la kwanza. Kwa mara nyingi kundi hili ni lile kundi ambalo wao hawajali aya imesema hivi, hadithi imesema hivi, almuhim kinachoangaliwa je, kwamba daula itakuwa imeridhika. Kwa hivyo kama haikuridhika na aya ile wanapindisha, na kama itakuwa imeridhika dola na aya ile na hadithi ile wanaipambia. Hivi ndivyo ambavyo maulama wanakuwa kama vinyonga vile, anavyobadilika badilika katika hali kama hiyo. Inawezekana ikawa khatibu atuhutubia hapa siku ya Ijumaa. Hili tukio lilitokezea Dar es Salaam, sitaki kumtaja jina, lakini yule alokufa nitamtaja, marehemu Dr. Omar Ali Juma. Alikuwa ni makamu wa rais serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini msikiti ambao wale viongozi wengi wa serikali kwa kule Dar es Salaam wanaotumia msikiti wa Maamur. Khatib ishaanza khutba yake, anaendelea, yani wazungu wanasema amesha gain momentum. Alichelewa rais, makamu wa rais, akawa sasa anaingia pale pale, kabadilisha mada.
Sasa watu wanasikia, mbona hatumuelewi imam khatibu kaanza na mada hii, lakini kuingia kiongozi wa daula kaibadilisha pale pale. Nini? Kwa sababu ndio ili zile adilla ziwe zinapata ridhaa ya huyu kiongozi alokuja. Sasa hawa wanakuwa ni ulama daula, ni wanazuoni, lakini kwa lengo la kuidhirisha dola, wakapekura aya na hadithi katika sampuli za aina mbalimbali. Almuhimu ili ifahamike tu kwamba hawa ni wanazuoni. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe ikiwa atatupa neema yake ya kuwa miongoni mwa wanazuoni, tusiingie katika mtego huu tukawa ni maulamaa wa daula, tukatoa fatawa ambazo zenye kuwaridhisha tu wale ambao wenye mamlaka katika dola, lakini kumbe fatawa zile dhidi ziko kinyume kabisa na Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi salih. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema ni ulamau al-umma. Hawa ni wanazuoni wa umma. Umma akusudia ni raia, watu ambao wanaishi katika nchi ile, tunasema umma fulani, na hata pengine utaambiwa kwamba huu ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna wanazuoni wao ni wa umma. Wanazuoni hawa anasema Sheikh, laisa lahum dakhal fi dawla, wao hawaingilii dola, kwa maana hawawi katika sehemu ya daula, lakini yandhuruna ma yasluhu li umma wal amma, wanaangalia siku zote mambo gani ambayo yatakuwa yenye maslaha kwa umma na yatakuwa na maslaha kwa watu wote jumla jamala al-amma, yani watu wote wale common people, ordinary people wote, ili wafaidike, basi wanatazama namna gani watapoweza kulishughulikia suala lile. Anasema wayaqulun, na wanasema wanazuoni wanasema hawa wanazuoni wa umma, al-amatu mithlu ad-darr, al-amat mithlu ad-darr, yani watu hawa wa kawaida hawa watu wao ambao walikuwa basi tukaamka asubuhi, kikao cha alkasusi kiko wapi, kikao cha kahawa, pazungumze hapo, mazungumzo ifike saa ngapi, basi tena alimuhimu wao wamo tu, wanakwenda na mambo yalivyo. Wachambue magazeti, Urusi vipi, kampiga tena Ukraine, sasa wako sasa sampuli hii, basi wako tu hao ni common people, ordinary people. Mara nyingi watu hawa wanasema wanakuwa ni kama vile sisimizi, wale wadogo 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 ambao mara nyingi wanaivamia sukari au kitu chenye sukari. Wanasema in aradnahum akaluna, tukiwaacha hawa watatula sisi, watatumaliza. Hawa amad, hawa ordinary people, tukiwaachilia tu hivi hivi, na takuja wataila sukari yote katika kibakuli, kisha mwisho watatuvamia na sisi watu watatula. Lakini nara madha yakunu aslah, lakini tutaangalia ni jambo gani ambalo wao litakuwa linanufaisha hawa. Wasikilizeni hawa maulama wa umma, ni fayatuna alalim wayaqulun, watu hawa wa kawaida, umma huu wa kawaida, raia wanaoendea wanazuoni, wanawaambia albunuku hadhihi mufidatun faidatun adhima. Shekhe, hizi benki hizi zina faida kubwa bwana shekhe. Unalo habari shekhe? Benki zina faida kubwa, tarfa al-iktisad, benki zinainua uchumi. Kivipi? Kwa maana kwamba mtu anaweza akenda wa ya'khudhu amwalan wa ya'mal biharf biha, akakopa katika benki Akaingiza katika sekta ya kilimo, kwa sababu kilimo bila hii huwezi kulima. Ni kwamba ukitaka upate mafanikio katika kilimo uingize pesa katika kilimo. Kwa hiyo shekhe aambiwa ya kwamba mabenki haya yana faida, na miongoni mwazo ni kwamba watu wanaweza wakenda wakakopa pesa pale wakafaidika, uchumi unakuwa katika hali hiyo, wayantafa alfaqir, mafakiri watanufaika, na yastafidu, benki vile vile itafaidika min riba. Fayaquluna lilalim, maneno haya wanamwambia mwanazuoni, wanamwambia rakhas lana jazakallahu khair, tupe ruksa tukakope benki. Hebu angalia angalia, hamna fatwa yote huko. Maki mara nyingi watu wanapokwama na jambo la kisheria halipandi halishuki, anaanza mtu kuuliza, hamna fatwa huko nyingine? Hati hakuna fatwa nyingine, angalia huko. Hivi ndio tulivyo. Sasa akipata fatwa nyingine kidogo imekuwa diluted, anakuja bwana, kumbe inafaa bwana, inafaa. Sasa hawa watu wanakwenda kwa mwanazuoni hao, wanataka warahisishie katika masala hayo. Mwanazuoni anawaambia dauni ufakkir, nipeni muda basi, ni tafakari hili swala lenu zito. Dauni, nipeni muda nitafakari. Fajau ilaihi baada ma shaa Allahu min az-zaman, baadaye wanamjia wanamuuliza, naam, umepata jibu lolote katika swala letu? Qal, asema wajadtu anna hadha la ba'sa bihi, nimepekura nimepekura nimepekura, hili jambo lina ikhtilafu, lakini kaulu rajih, hakuna ubaya, kopeni tu, nje nikachukua mikopo benki, kwani si mnakopa halafu si mnarudisha, ndio, halafu ile riba, mnajua benki na mambo yake, sasa lazima uzudishe na kitu chengine, manake hivi na hivi. Almuhimu ni kwamba mtu anakwenda anajifanya rai za ujanja ujanja, kupekura pekura, kisha anawajibu watu ya kwamba jambo hili halina ubaya wowote, lianna shara, kwa sababu sheria katika Uislamu mabniyun ala taslihi almasalih wa dar'i almafasid. Sheria katika Uislamu siku zote huwa ina milidaidi katika kuleta maslahi na kuondosha mafsada. Sasa ikiwa nyinyi mnakwenda kukopa ili maisha yenu yawe mazuri, hakuna ubaya gani? Nendeni kakopeni. Mimi nimepekura sana katika zama za sasa, labda hizi nimeingia huku bwana, nimepekura wewe katika fatawa zote za mashekhe, nimemwangalia Qaradawi, si nimemwangalia nani, nimemwangalia nani. Hamna tatizo, hamna tatizo. Nani wanasema bei nani, yani mikopo ya benki haifai? Si wale nani wale wachana nao wale. Maana kuna watu wanapotaka kuwadhalilisha kuidhalilisha sunna. Nishai kumuona shekhe kwa jicho langu anaulizwa swala, anaulizwa swala. Kwa hiyo katika kujibu kwake ajibu aseme hivi kwamba ilo swala hilo ulouliza hilo la wale tushajua wale. Jamani, sunna ya mtume leo imekuwa hivi. Basi almuhimu hawa ndio maulama wa umma, kiasi ambacho wanakuwa siku zote ni watu ambao wanatazama upepo unakwenda namna gani katika masala ya raia au wale watu ambao walikuwa wanawafuata. Almuhimu, fahaulai nusammihim ulama umma, hawa tunawaita maulama wa umma, yani alladhina yanduruna madha turidu al-umma wayamshuna alayhi, wanatazama namna gani umma unataka nini, kisha wanakwenda bimana wanakuwa sambamba na ile rai, mtazamo wa watu. Hawa ni wabaya, hawa si wazuri. Wale wa mwanzo Wabaya, lakini hawa ni wabaya zaidi, kwa sababu hawa wanakuwa wamechanganyika na watu. Mwanazuoni wa daula anakuwa yeye yuko tu na wakubwa kubwa kule. Mara leo akisema leo nitachokifanya hapa kitakuwa ni cha maajabu kabisa, kwa jina la Yesu. Vipi wewe? Naomba kwa jina la Yesu na kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, hawa wana matatizo hawa. Sasa hawa wana matatizo yao, lakini hawa maulamaa wa umma hawa wana matatizo zaidi, kwa sababu wao wako pamoja na umma, pamoja na watu, na athari yao inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu leo ukimuona shekhe amekuwa katika hali ambayo vile unavyomuona haia ile appearance yake ya nje, wewe jahil, yani mtu ambaye ulikuwa huna elimu, unaona vile ndiyo sawa sawa. Mfano, muona shekhe kapiga papa PDG, kasimama juu ya membari hapo, ona kumbe nini? Na alafu naye asisitiza, bwana sikilizeni bwana, atakwa hahuna. Mtume kasema atakwa hahuna, anakaza tai yake. Hatuendi hivyo. Sasa watu umma wale ambao wengi ni majahili wanaona kumbe hakuna ubaya kuchomekea na pia ukatoa mawaidha na nguo hizo, maana ubaya wao huu sasa. Kisha tunaendelea hadi ili kundi la mwisho ambalo ni ulamaul milla. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ulamaul milla hum alladhina la yuriduna illa an yakuna dinullah huwa al-ala, hawataki chochote wao isipokuwa wanataka jina la Allah, dini ya Allah iwe juu, tena sio juu bali iwe juu juu zaidi. Kama kulikuwa kuna msemo zamani nafikiri wa CCM, CCM juu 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 zaidi. Sasa ukisema juu peke yake kama sasa, na hawa wanazuoni wa dini wa mila ni wanazuoni ambao walikuwa waitaka dini ya Allah iwe juu zaidi, na vile vile wakalimatahu hiya al-ulya, na maneno ya Allah, neno lake liwe ni neno ambalo lilikuwa ni la juu zaidi. Wala yabaluna bidawla wala biawamin, hawabali kwamba dola inasemaje, wala hawa watu wajinga wajinga hawa kawaida wanasemaje. Wao wanasimamisha kitabu na sunna ala fahmi salafi salih. Kwa hiyo habari, je, dola itasemaje? Kama mimi nitasimamia ni suala la kuwatii yani waliul amr. Wananchi hawa kawaida watasemaje? Kuwatii wakuu wa serikali au wakuu wa nchi. Kwa hivyo mtu anasimama hapa anakuwa habari daula, habari maneno ya watu, yeye lengo lake ni kuitaka dini ya Allah iwe juu juu zaidi, pamoja na maneno yake na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika maneno kuhusu wanazuoni ni mengi, hatuwezi kuyamaliza, ila tu ilikuwa nitoe tu mukaddima, utangulizi, kwamba inapozungumzwa wanazuoni pakusudiwa nini? Nani mwanazuoni? Tutamjuaje mwanazuoni? Katika vigawanyo wanazuoni wako sampuli ngapi? Kuna mambo mengi kuhusu nini hii. Labda sasa kwa ufupi, kama nilivyosema, nitazungumza kidogo tu, kwa sababu akili za watu nizungumza nao zimekuwa matured.
Unazungumza kidogo wanakuelewa. Naam. Ama katika masala ya anwani kama ambavyo ilivyokuwa imeelezewa ni makanatul ulama fi da'wati salafiyya. Kuhusu usalaf umeshaelezewa, walillahi alhamdu, umefahamishwa vya kutosha, na naamini kwamba umepata ubaba kunde wa jambo hili. Lakini wanazuoni kama tulivyoelezea, mpaka ikifikiwa mtu akawa ni alim, kama ukifanya reference katika maelezo yangu ujue ya kwamba si shughuli ndogo, si kazi nyepesi, si lele mama ikawa fulani alim, fulani alim, fulani alim, wale maulama, wale maulama. Kuna kazi, sifa zile kama alivyoeleza Ibn Baz rahimahullah, kazi katika. Kwa hiyo nafasi yao ni nafasi ambayo si ya kutengeneza heshima yao, utukufu wao si wa kufanywa ikawa umeinuliwa mpaka wakafika wakawa katika hali hiyo kwamba jamani hawa ni maulamaa wa kisalaf, kwa hiyo wana hadhi zao, wana heshima zao, wana hivi zao, basi alimuhimu yani wadhifa zao. Jambo hili la makanat ulama hususan katika da'watu salafia lina asili iliyokuwa ya enzi na enzi na enzi na enzi, bimaana ni kwamba hakuna pale ambapo palianza hapa na ikawa inamalizikia hapa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Imran aya nambari 18, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al azizu al hakim. Aya hii ni aya ambayo ndiyo inayotupa dira makanati ulamai fi da'wati salafia. Aya nambari 18 katika surat Al-Imran. Hii ukiangalia Allah ameshuhudia, shahida Allah, shahida Allah, ameshuhudia yeye mwenyewe annahu, ya kwamba la ilaha illa hu, hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye mwenyewe ameshuhudia. Maneno haya mazito mazito kweli kweli. Yani yeye Allah ashuhudia kwamba hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Hii ni tauhid, tauhid. Na hili ndilo ambalo linalowatenganisha watu kwamba huyu ni mtu wa tauhidi na huyu ni mushrik. Na hili ndilo ambalo linafanya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asiwasamehe, inna Allah la yaghfir, hamsamehe yule yoyote yule ambaye anayemshirikisha yeye. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameishuhudia yeye mwenyewe kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Halafu akasema wal malaika, na malaika nao, malaika viumbe tukufu, na wao wameshuhudia hivyo hivyo, wameshuhudia kwamba naam, la ilaha illa Allah. Halafu wa ulul ilmi, na wanazuoni, wa ulul ilmi, na wanazuoni washuhudia. Kwa hiyo kilichoshuhudiwa hapa, almashhud Ni tauhid, na walioshuhudia kwao ni Allah, malaika na ulul ilm. Bas, wewe huoni hapo kama wanazuoni wana nafasi gani? Amesema al-Imam al-Qurtubi katika kusherehesha aya hii, anasema fi hadhihi al-aya, katika aya hii dalilun ala fadli al-ilm, kuna dalili inaonyesha kwanza habari ya utukufu na ubora wa elimu, na vile vile kuna dalili wa sharafi al-ulamai wa fadlihim, ni ile utukufu wa wanazuoni na ubora wao. Kwa nini? Kwa sababu fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulamai, lau kama engelikuweko yoyote ana utukufu na heshima zaidi ya wanazuoni, basi naam, laqaranahumullahu bismihi, Allah engeliambatanisha akalikonekti jina hilo na jina lake, wa ismi malaika, na jina la malaika. Kwa hivyo kama ingelikuwa kwamba madaruweshi ndio watukufu zaidi kuliko wanazuoni, Allah engeliambatanisha hapa, angesema kwamba wal malaikatu wadarawish. Kwa nini asiseme madaruweshi? Au kuna jingine lolote nyinyi mnalifikiria kwamba hapa lingekuwepo hapa masharifu, maamiri, sio ingewekwa hapa mashekhe, sio wa wilaya, sio wa mkoa na nani na nani, vigorombozo vyote hivyo, sio nani na nani, Allah angeweka, lakini Allah kaona kwamba wote hawana hadhi na heshima na utukufu katika kushuhudiaji wa jambo hili kubwa isipokuwa malaika na wanazuoni. Kwa mwanazuoni, ndugu zanguni, si mtu ambaye kama mtu mwingine basi kawa si fulani tu, ana hadhi hii. Kuna watu wasema hivi, niliona ibara moja katika kitabu al-Ilm cha Sheikh Uthaymeen, anasema kuna mtu alinakish na wanafunzi ambao ni al-mubtadi'un, anasema nadhartu ma talabat al-mubtadi'in, nilifanya munakasha na baadhi ya wanafunzi ambao ndo kwanza wanaanzaanza, nikamwambia hivi, hadha kalam al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, haya ninakwambieni ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Wale wanasema ma Ahmad bin Hanbal nani? Man huwa? Huwa rajulun wa nahnu rijal. Imam Ahmad yeye ni mtu na sisi ni watu. Mnaona kazi hiyo? Yani mwanazuoni huwezi ukamletea katika ile kumdhalilisha kiasi hicho kwamba yeye ni mtu na sisi ni watu. Na msemo huu vile vile hata walisema wengi katika mapote yaliyopotea kama makhawariji na wengineo kuhusu masahaba. Masahaba ni nani? Hum rijalun wa nahnu rijalun, wao ni watu masahaba na sisi ni watu. Kila kitu sio Abubakar sio Bilal, wao ni watu na sisi ni watu. Kwa hiyo wanazuoni wana makana adhima, wana nafasi kubwa kabisa. Ikiwa jambo lenyewe ni hili, kuna mtu yani kuna Dar es Salaam nyinyi kuna vituko, asimama atoa mawaidha, aambia watu msikiti uko katikati pale Kariakoo, hadithi hii kaisoma hadithi hii kaidhofisha Albani, lakini mimi ninaisahihisha. Sio kama mshaipata hiyo clip hiyo.
Albani anasahihisha na sisi tunazofisha, anazofisha na sisi tunazofisha. Wewe Albani muhaddith al-allama al-sheikh, wewe nani ili mpaka wewe muhadithi, ili kwa uchache labda, yani to minimize, umehifadhi hadithi 10,000 kwa uchache. Sio tu hadithi matini, umehifadhi hadithi katika sanadi yake mwanzo, katika tabaka zake zote, sababu sanadi ina matabaka, tabaka masahaba, tabaka matabi, tabaka tabe tabe tabaka zote unahifadhi. Watu wale unawajua, na sio kuwajua kwa majina, unawajua huyu fulani bin fulani, kabila yake fulani, alizaliwa wapi, akafa wapi, huyu fulani alihama kutoka Damascus akaenda Kufa, akaenda wapi, akaenda wapi. Kwa hivyo ukitajiwa tunaweza kwamba huyu ni mtu ambaye ni katika watu wa Bukhari, huyu ni mtu katika watu wa Muslim, na huyu yuko kaza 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 kaza. Halafu wewe unajitia oh, na mimi kaisahihisha na mimi naidhofisha. Sasa watu kwa sababu hawafahamu makanatul ulama, hadhi na heshima, status ya wanazuoni, wanakuja wanaponda kiasi ambacho yani bwana, unajua hawa masalafi hawa kila kitu Uthaymeen, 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 Uthaymeen. Eh bwana, wewe unamjua Uthaymeen wewe? Uthaymeen na wewe mnafanana? Wewe mwenzangu na mimi ulisoma bebele bebele na madufu. Sasa leo maulidi wapi? Mbio. Sallallahu alayhi, leteni walitule. Sasa Uthaymeen kaenda katika maulidi. Kwa hivyo hii kama alivyosema Imam Qurtubi rahimahullah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameqarana, ameconnect, amecombine, amejamaa baina yake yeye na malaika na nani na ulul ilmi katika kushuhudia jambo la tauhid. Ni hadhi ambayo ndugu zangu Waislamu haiwezi kufika upeo tukasema kwamba hapa ndo tumemaliza kulifafanua jambo hili, na maulamaa wengi walillahi alhamdu wakawa wamezama katika kauli hii. Mfano, kuna maneno ya tafsiri, ukisoma tafsiri ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, yeye ndo akachambua zaidi, akasema kwamba hapa anna Allah khassahum bishahadati ala a'zami mashhudin alayhi duna an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amewahusisha bishahadati, yani kule kushuhudilia juu ya jambo tukufu sana kabisa, ala a'zam, jambo hili ambalo ni mashhudu alayhi ni tauhidi, lakini kushuhudisha huku ni kinyume au hapakuweko watu wengine, kama alivyosema mwanzo kwamba kwa nini wasiwe wameshuhudilishwa masharifu makina nani, bali wamechukuliwa ulul ilmi, ikawa wameshuhudilishwa na jambo hilo ambalo lilikuwa ni adhimu. Kisha akasema anna Allah qarana shahadatahum bishahadatihi wa shahadati malaikatihi wa kafa bidhalika fadlan. Allah subhanahu wa ta'ala qarana, ameweka akaweka pahala pamoja ushahidi wake yeye aloshuhudia, ushahidi wa malaika na ushahidi wa hawa ahlul ilmi. Jambo hili inatosha, kafaa bidhalika fadlan. Uone wewe huna macho hivyo, hujakuwa na ile ufahamu kwamba maulamaa wana nafasi gani, maulamaa ambao wanaendesha wanasimamia dawa salafia wana nafasi gani. Akasema vile vile ya kwamba annahu ta'ala ja'alahum shuhadaan wa hujjatan ala an-nasi wa alzama an-nasi al-amal bil amri al-mashhur bih, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya wanazuoni kwamba ni hujja, Hujja, na akawalazimisha watu wa Allah wafanye, watekeleze kama vile ambavyo watavyokuwa wanaelekeza, wanavyoelekeza wanazuoni. Kwa mwanazuoni anapotoa kauli iliyokuwa sadidi, basi naam, sisi ambao sio wanazuoni tuna wajibu wa kufuata kauli ile. Almuhimu tu kauli ikawa haipindani na Qur'ani na Sunna. Na akaeleza vile vile shekhe anna shahadahu ta'ala ahla alilmi yatadhammanu dhalika tazkiyatuhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yeye ametoa ushahidi na akashuhudilia ahla alilm juu ya tauhidi hii, hii inaonesha dhahir juu ya suala la utukufu wao, utakasifu wao, ubora wao wanazuoni kuliko watu wengine. Kwa hali hii, kama tulivyosema ya kwamba nafasi yao inakuwa iko katika upeo wa hali ya juu kabisa kutokana na aya hii, na ziko aya nyingine mbalimbali ambazo zinakuja kuwafahamisha wanazuoni, hususan wanazuoni ambao wanaisimamia da'watu salafia ni wabora kuliko watu wengine, ni watu ambao walikuwa ni kigezo, ni wafuate kwa vile ambavyo wao wamesimamia haki. Al-ayat